Kwa majina yangu naitwa Juliana Maiga, ni mwanakikundi wa Chinyakala kinachopatikana wilaya ya Gairo, kata ya Lubeo, mkoa wa Morogoro. Nipo hapa kwenye banda la AGRA. Mimi ni mnufaika katika mradi wa YEFFA ambao unafadhiliwa na AGRA kupitia taasisi ya AMDT. AMDT kwanza ni taasisi ambayo inaendeleza mifumo ya kimasoko kupitia kilimo. AMDT ilinichukua mimi kwenda kunipa mafunzo ya biashara, mafunzo ya ujasiriamali pamoja na mafunzo ya kutunza kumbukumbu. AMDT kipindi inakuja ilinikuta mimi nazalisha mafuta, lakini nilikuwa sina lebo. Lakini baada ya kupata mafunzo ya biashara, mafunzo ya ujasiriamali, wamenisaidia kuweza kurebo haya mafuta yangu kama mnavyoyaona. Pia AMDT imeniunganisha na watu wanaouza pembejeo za kilimo kupitia alizeti. Kwa hiyo kwa sasa mimi nimeanza kuuza pembejeo za kilimo, nimeanza na mifuko. Kwa bei ambazo zinapatikana kwa mafuta, ujazo wa lita 5 nauza kwa 25,000, ujazo wa lita 3 nauza kwa 15,000 na ujazo wa lita 1 unapatikana kwa shilingi 5,000. Napatikana kwa WhatsApp, namba ya biashara ni 06 76 57 36 39.
Naitwa Beatrice Patrick, natokea wilaya ya Mpwapwa na katika kikundi cha Mabadiliko. Mimi nimeletwa hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane na AGRA katika mradi wa YEFFA ukiwa chini ya AMDT. Mimi ni mzalishaji mbegu za QDS. Kupata mafunzo ya AMDT, wameweza kunipa mafunzo ya kuzalisha mbegu za QDS aina ya Record. Baada ya kupata mafunzo ya AMDT, nimeweza kuzalisha mbegu za QDS na kuweza kuwauzia wateja wangu. Pia AMDT wameniwezesha kuweka lebo kwenye biashara yangu na kuweza kuitangaza. Wameweza kunileta Nane Nane ili niweze kutangaza biashara yangu. Pia wamenipa elimu ya kutangaza biashara yangu kupitia mitandaoni na njia za vipeperushi na wateja wenyewe. Na wahamasisha vijana walime kilimo biashara kwa sababu kilimo inampa mtu kipato. Pia kilimo inafanya vijana unakuwa busy na kufanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kuliko ukiwa umekaa nyumbani au kulandalanda mtaani. Unaweza ukajiingiza kwenye makundi yaliyo mabaya.
Kwa majina naitwa Aisha Marijani, natokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino, kijiji kinaitwa Chalinze Nyama. Mimi ni mfanyabiashara wa mafuta, pia ni mkulima wa zao la alizeti na mahindi. Kwa kipekee naomba sana niwashukuru MDT kwa sababu walinitoa kipindi ambacho nikiwa mkulima, nalima tu mazao na kuuza. Kwa hiyo wakanijengea uzoefu kutoka kuwa mkulima na kuwa mfanyabiashara, yani nasindika mafuta japo sina kiwanda, naenda kusindika kwa mtu, naenda na mazao yangu, napata mafuta kwa ajili ya kuweza kuuza. Wamenijengea kutafuta masoko, nilikuwa sijui namna ya kupata masoko, lakini wao wameweza kunitafutia masoko, japo masoko natafuta mimi mwenyewe kupitia mitandao ya kijamii, kupitia pale nilipo kwa kutangaza, kuweka kwenye status ya simu yangu kwa namba yangu ya simu, lakini pia namna kuweza kuweka lebo kwenye hizi bidhaa zangu na mpaka kunifikisha hapa kukutana na BBT ni wao, kwa sababu bila wao nisingeweza kukutana na BBT. Na kipekee niseme kwamba wao wamenitoa kuanzia chini mpaka kufika hapa nilipo. Naomba niwashukuru sana kupitia wao. Wateja wangu wengi ni mama lishe, kwa sababu na ndio maana nimepaki katika size tofauti tofauti, kwa sababu wao ndio wateja wangu wakubwa na watu waliokuwa vijijini huko. Soko langu nashukuru Mungu liko vizuri sana, kwa sababu huwa nasambaza mimi mwenyewe pia. Nina kijana ambaye ameweza ananisambazia. Kwa hiyo kupitia hao pia nimeweza kuunganisha na vijana wengine, kwa sababu siwezi kufanya kazi peke yangu. Kuna wanaonisaidia kwenda mashineni, kuna wanaonisaidia kupaki na vijana ambao huwa wanasambaza hizo oda. Namba yangu ya simu ni 0717 21 64 68 au 0623 65 85 05. Itakuwa ni rahisi sana kunipata popote pale namtumia, awe ndani ya Dodoma ama nje ya Dodoma. Naweza kumtumia kupitia kwenye mabasi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kwa rejareja na paki kama hivi, na pia kwa jumla naweza kumuuzia.